Ukisimama hakuna atakayetoka mbele zako, maana sio wewe bali ni Kristo ndani yako. Haleluya!
Amen.
Ndipo sheria zikafika mahali zikaaibika, ndipo sheria zikafika mahali zikashindwa, kwa maana mwanamke akapata sasa kuwa mzaliwa wa kwanza, akajulikana katika Agano Jipya. Wakati Agano la Kale alikuweza kumjua, alikuweza kumthamini, lakini leo unathaminiwa dada, mama, leo hii ni mzaliwa wa kwanza kwa sababu umekubali kumpokea Yesu kuwa mzaliwa wa kwanza ndani yako. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya. Leo tumeingia mwaka mpya. Tunasema sasa siku ya leo tarehe 1 ni mwaka mpya, ni mzaliwa wa kwanza. Mwaka ambao sasa tunasema katika kuingia siku ya kwanza, naam, kwa mwaka huu ni limbuko. Tukiichezea siku hii, tusipofanya vizuri, tutakuwa tumemchezea Mungu pia. Katika mambo ya natural, mambo ya kawaida ya kimwili, tumepewa limbuko, na sisi tupate kujua kwamba hili limbuko litufundishe kuzaa matunda mwaka mzima. Siku ya leo lazima tufanye nini? Tuonyeshe kwa Mungu kwamba ni siku ambayo tumeiadhimisha kwa sababu ya limbuko tulilonalo, na sasa tumepewa katika mwili kwamba tumependekezwa kuishi.
Asante mpendwa mtazamaji, unaendelea kunifuatilia. Kama unavyoona tarehe ya leo, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Tumeuanza kwa baraka kabisa, na kama unavyoona mvua imenyesha, lakini hapa ndani tunaendelea kusherekea, bado sherehe zinaendelea kwa kasi zaidi, tunasherekea, tunaimba, tunafurahi. Pengine nikwambie kama hujaanza mwaka huu na Mungu, kimbia kanisani kaanze na Mungu, kwa sababu hizi baraka ambazo Mungu ametuaminisha, ametupatia ni double double. Sasa hivi ishara ya mvua kinabii ni ishara ya baraka, na unavyoona hivi mvua, tumeanza na mvua. Huu utakuwa ni mwaka wa mafanikio tele, utakuwa ni mwaka wa utakaso kwa wapendwa kanisa la Kristo lililoko duniani. Utakuwa ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa utakaso. Pengine tu nikuambia kwamba ishara ya mvua, kuanza na mvua mwaka, ni ishara ya baraka tele, ni ishara ya mafanikio tele. Ningependa kukuambia jambo moja tu. Mahali hapo unavyoona kama matope yalivyotapakaa hivi, na mbele yangu kule unavyoona jengo lile la makimbilio la Sinai Missions International, ni sehemu ambayo tayari tunamwadhimisha Mungu, na ni mahali ambapo tayari kumeshawekwa na unyevunyevu kwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, ishara ya baraka. Tunavyosema double double, tunajua kwa nini tunasema double double, na tunajua kwa nini Mungu ametupatia hii kauli mbiu ya Sinai double double, Bwana anatupigania. Mimi nikwambie jambo moja kwamba ukisogea mahali hapa, hakika double double zako zitaonekana. Utapokea double double. Karibu pokea double double ndani ya Sinai Missions International, kanisa lililotukuka, kanisa ambalo Mungu ameamua kujidhihirisha mazima mahali hapa. Mimi ningependa kuwaalika sana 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 tunapoanza mwaka huu, na tayari tumeshaanza mwaka huu, tunapoendelea na mambo mengine, majukumu mengine ya hapa katika missions hii ya Sinai, na kukaribisha katika ibada zetu za kila siku kuanzia Jumapili. Kila Jumapili jitahidi sogea mahali hapa, hakika hautatoka kama ulivyokuja. Nimetangulia kusema vitambaa, kuponya kwa vitambaa, kutumia vitambaa hiyo hakuna, kutumia mafuta domitri hakuna. Hapa hakuna mafuta, vitambaa, sijui maji, kunyunyiziwa maji hakuna. Ni damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndiyo inayotumika mahali hapa. Ninanyeshewa mahali hapa, napokea upako kutoka kwa Mungu Baba yangu aliye mbinguni, maana mimi nilizaliwa siku ya mvua na ninajua kanuni ya mvua, ninajua ni baraka tele, ni mazao tele, tutaongezeka kiroho, tutaongezeka kimwili. Mahali hapa tuna Baba anafanya maombi, Mungu anaponya kwa kutumia jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante, endelea kunifuatilia. Hakuna vitambaa. Bishop Edward Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi wanatumia damu ya Yesu kukuponya, kukufungua na